Bwana, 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 sisi tunakutukuza. Imba Bwana, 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 sisi tunakutukuza. Sema Bwana, tumeona mkono wako Bwana, umetenda maishani mwetu Bwana. Bwana, Bwana, umetukuka juu ya mbingu, unatawala duniani na mbinguni. Bwana, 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 sisi tunakutukuza. Bwana, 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 Bwana. Sisi tunakutukuza Bwana, Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Sifa kwa nani? Sifa kwa Yesu, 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 sifa kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Mwokozi, nipe hatua moja zaidi. Hebu mwambie Bwana akupe hatua moja zaidi pale ulipokuwa jana na ulipokuwa leo mpaka saa hii. Akupe hatua moja zaidi baada ya kutoka mahali hapa, ili maisha yetu yapige hatua nyingine zaidi ya kumjua yeye. Hebu mwambie Mungu hilo, sema na kinywa chako, maana kuna wakati hutaka yeye kusikia sauti yako ili aweze kutenda kile ambacho ulichotaka wewe. Hebu mwambie Bwana akupe hatua.
Asante Baba, asante Mungu,
Oh, nahitaji hatua moja zaidi Bwana.
Jehova anahitaji hatua,
Nahitaji Bwana kwa muda nitakapokuwa mahali hapa kwenye ibada hii, nitakapotoka mahali hapa Bwana,
hatua moja zaidi tu,
nipe hatua Bwana,
niwe
moja
nipe hatua,
nimevuka hatua moja zaidi ya jinsi nilivyo.
moja tu.
nipe hatua Jehova, nipe hatua Bwana.
Na itoshe Bwana kukaa katika mazoea, na itoshe kuja kanisani na kuondoka kama tulivyokuja.
Kwa akili zangu siwezi, kwa mawazo yangu siwezi, kwa fikira zangu siwezi.
Wacha leo ifike mwisho, Bwana kanipe hatua.
Ninahitaji hatua yako Bwana, nipe hatua Bwana, nipe hatua Bwana katika maisha yangu, nipe hatua Bwana katika maisha yangu, nipe hatua Bwana.
Nipe hatua ya mabadiliko katika maisha yangu. Nipe hatua ya mabadiliko katika huduma yangu. Nipe hatua ya mabadiliko katika kunena kwangu. Nipe hatua ya mabadiliko katika maisha yangu ya kimwili.
Ee Jehova, ee Jehova, ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, ninaomba Bwana, nakuomba Jehova, nakuhitaji Bwana, ninakuhitaji zaidi, nakuhitaji Mungu wa mamlaka, ninakuhitaji Mungu wa Yakobo, nakuhitaji Mungu mwenye nguvu, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Mungu mwenye nguvu, ninakuhitaji Mungu mwenye mamlaka.
Nipe hatua ya mabadiliko. Ninapotoka mahali hapa Bwana, ukanifungue ufahamu wangu, ukafungue nafsi yangu, ukaufungue moyo wangu, ukafungue kazi zangu, ukafungue huduma yangu, ukafungue na watoto wangu. Nipe hatua moja zaidi, nipe hatua moja zaidi. Wape watoto wangu hatua moja zaidi, kwa jinsi tulivyo katika udhaifu tulio nao, lakini bado Bwana unaweza kufanya kitu.
Nipe hatua Jehova, nipe hatua Mungu, nipe hatua Bwana. Kwa mawazo yangu siwezi, kwa fikira zangu siwezi, kwa mawazo yangu siwezi, ninakuhitaji Bwana.
Tunapokuwa mahali hapa Bwana, bado unaweza kutubadilisha. Haujashindwa na sisi, maana umesema wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, na ukauliza swali, je, liko jambo gumu usiloliweza?
Asante Bwana.
Jibu ni hapana. Kwa hiyo hakuna mwanadamu aliyeshindikana mbele zako. Paulo ulikutana naye Bwana na ukambadilisha. Nasi Bwana, siku ya leo kutana na maisha yetu, kutana na nafsi zetu kupitia neno lako, kutana na huduma zetu kupitia neno lako, kutana na njia zetu kupitia neno lako, kutana na moyo wa kila mmoja mahali hapa, ili jioni ya leo iwe ni jioni ya mabadiliko, iwe ni jioni ambayo Najua utabakia kuwa Mungu.
Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Yes Lord.
Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Utabakia kuwa Mungu. Hey Lord.
Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Yes Lord. Utabakia kuwa Mungu.
Yahweh, Yahweh, Yahweh.
Hey, Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh, Yahweh. Yahweh, Yahweh. Shangilia Bwana kwa makofi. Oh, haleluya. Haleluya. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya jioni njema, jioni ya pekee na ya ajabu. Imekukusudia wewe Mungu kutukutanisha chini ya dari ya hema yako saa hii na wakati huu. Tunajitiisha chini ya mamlaka yako Roho Mtakatifu. Natiisha kila nafsi iliyoko mahali hapa chini ya mamlaka yako Roho Mtakatifu, chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, chini ya darasa lako Roho Mtakatifu. Bwana, ukaseme nasi kupitia Roho Mtakatifu kwa utukufu wako Baba. Naomba usikivu ndani ya mioyo yetu, ili Mungu utakapomwaga mbegu yako ndani yetu ikapate kupokelewa, kuota na kukua, hata kuzaa matunda katika maisha yetu. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na kuinua mfalme wa amani saa na wakati huu tunapoingia maguuni pako, ili Bwana ukapate kusema nasi. Ni kwa utukufu wako Baba tunajitisha chini ya mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth nimeomba na kushukuru. Amen. Haleluya. Kaa ukiwa katika uwepo wa Bwana. Mungu ni mwaminifu. Na wasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Ni jioni njema ambaye Mungu ametupa neema ya sisi watoto wake kukaa hemani mwake. Bado tunaendelea na somo letu la majeraha yatokanayo na dhambi, na tutaendelea na ile hatua tulikuwa tumeianza juzi ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na visababisho vinavyosababisha majeraha kutokea ndani yetu kupitia hiyo kitu inaitwa dhambi. Nakumbuka mwisho tulienda tukiangalia kile kitabu cha Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 22 mpaka 25. Tukaangalia ni jinsi gani ambavyo tulitakiwa ama tunatakiwa tuwe. Tukawa tumeishia mstari ule wa 25, tukaona kwamba ilikuwa inasema, lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo. Tukawa tunaangalia ni namna gani ya kukaa ndani ya wokovu. Maana sheria, tuliona Agano la Kale, watu walioishi katika Agano la Kale waliongozwa na sheria ya Musa ambayo ni Torati, ambayo ni amri zile 10, na kwa sababu walishindwa kutimiza zile amri 10, zikaongezeka sheria zingine zikafika 600 na kwa sababu siku hadi siku Mungu alikuwa anaenda akiwatungia, akiwatungia, wakishindwa hii inapanda nyingine, inapanda nyingine mpaka zikafika 600 na kitu. Sasa ile ilikuwa ni sheria yao. Sasa tunaona hapa kwamba tunaambiwa kwamba kukaa ndani ya sheria, kuitazama ile sheria kamilifu iliyo ya uhuru, ambapo kwetu sisi kanisa leo sheria kamilifu iliyo ya uhuru ndio wokovu. Kwa sababu maana ya wokovu ni kwamba tumeondolewa kwenye sheria, japo hatujaondolewa kwenye sheria, lakini tumeondolewa kwenye sheria tukaingizwa kwenye neema. Kwa sababu katika Agano la Kale wana taifa la Israeli hawakuweza kutimiza yale matakwa ama masharti ya sheria waliokuwa wamewekewa. Kwa hiyo katika Agano Jipya Mungu alipoleta wokovu akatuondoa kwenye sheria akatuingiza kwenye neema, kwa maana kwamba tutakapokubali sasa hiyo kuitimiza hiyo sheria kamilifu, sheria ya uhuru. Sasa sheria ya uhuru ni wokovu, kwa sababu wokovu ndio umetuletea kuwa huru, lakini uhuru huo haukutuletea uhuru kwamba tuendelee kuishi katika dhambi. Maana tuliangalia tukaona Paulo akiwaambia Warumi, je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema iko nyingi ama neema inatosha? La hasha, kwa maana kwamba kukaa kwetu ndani ya wokovu, kwa maana ya kufunuliwa neema kwetu, tukaokolewa kwa neema, kwamba tumeingizwa kwenye neema kwa sababu hatuna sheria ambayo tumewekewa kwamba mtu ukikosa kachinje mbuzi, kama tulivyokuwa tumesoma siku hii kwamba Agano la Kale kulikuwa kuhani akikosa ana sadaka ya dhambi lazima atoe, kama ni mtu wa kawaida ana sadaka ya dhambi atoe, kama ni mtawala ana sadaka ya dhambi atoe. Sasa sisi sadaka ya dhambi ilishatolewa, ndio maana sisi tukaingizwa kwenye neema, kwa sababu sadaka hiyo ya dhambi ambayo Israeli walikuwa wanaitoa, ambayo sisi tungeitoa, sasa Kristo ameitoa. Ndio maana sasa Kristo akalipa lile deni, madeni yetu yote ambayo tungekuwa nayo. Kama vile sasa mtu ukikosa usomewe sheria kwamba ufanye hivi ufanye hivi ndipo uweze Kupatanishwa na Mungu, ile inakuwa imefutwa. Unachotakiwa kufanya wewe ni kutubu. Lakini toba hiyo, maana ya toba ni kuacha na kugeuka. Sasa toba haina maana, ndio maana Paulo akauliza Warumi, sasa nyinyi mbona sasa mnataka kuichezea neema? Mnataka kuihalifu neema? Je, ni kwa sababu neema imezidi ama neema ipo ndio tuendelee kutenda dhambi? Kwa maana kwamba sisi watu tuliookoka leo, je, tuendelee kutenda dhambi kwa sababu neema ipo? La hasha. Kwa sababu tunapoendelea kufanya hivyo, ina maana tunahalifu sheria ya Mungu na kuitukanisha ile sadaka, kwa maana kwamba Kristo Yesu amesimama kama mwisho wa sheria. Kwa hiyo yeye akasimama kama sheria, akabeba zile zote ndani yake, sisi akatuacha tuwe huru. Sasa kutuacha tuwe huru maana yake ni kwamba tunafungwa kwenye kifungo cha Kristo Yesu. Mfano, msichana ambaye hajaolewa yuko huru, lakini pamoja na kwamba yuko huru, bado hayuko huru, kwa sababu pamoja na kwamba hajaolewa bado yuko chini ya kifungo cha uangalizi wa wazazi, sawa, ambavyo kuna sheria inamtaka asifanye hiki ama afanye hiki, chini ya kifungo cha sheria ya wazazi. Sasa msichana huyo anapotoka kwenye familia yake anakwenda kuolewa, akitoka atasema afadhali nimetoka kwenye kifungo hichi naenda kuwa huru. Akifika kule anakutana na kifungo cha ndoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anakutana na kifungo cha ndoa kinamfunga. Umeingia kwenye ndoa, kule nako pia kuna sheria za ndoa, kuna masharti ya kwenye ndoa ambaye yanakupasa wewe kuishi kwake. Kwa hiyo anajikuta ametoka kwenye kifungo kimoja, amekuja kuingia kwenye kifungo chengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akiachika kule tena, nitakuja kuzungumza habari hiyo. Akija akiachika kule tena, akifikiri kwamba ndo amekuwa huru, bado anaingia kwenye kifungo chengine. Maana yake ni nini? Kifungo ambacho hakimtaki yeye kulala na mwanamume awaye yoyote. Akitaka kulala na mwanamume arudi kwa mume wake. Ama haruhusiwi kulala na mwanamke yoyote, akitaka kulala na mwanamke arudi kwa mke wake. Sasa hicho ni kifungo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika wokovu tuliondolewa kwenye vifungo ambavyo tulikuwa tumefungwa, vifungo vya dhambi, yaani vinavyotokana na dhambi, tukaingizwa kwenye kifungo cha shetani. Shetani akawa na mamlaka juu ya maisha yetu. Lakini tulipookoka ndio tukawa tumefunguliwa kutoka kule kwenye kifungo kile cha adui, tukaingizwa kwenye neema. Sasa Kristo akafa. Sasa neema hiyo bado imetuingiza kwenye kifungo chengine. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya Kristo Yesu kuna aina ya maisha tunaopaswa kuishi nayo. Kwa hiyo tumetoka kwenye kifungo cha dhambi, kifungo cha mateso, yaani kifungo cha dhambi ambacho kikasababisha mateso ya adui juu ya maisha yetu. Tunaingia kwenye kifungo chengine cha Yesu Kristo ambacho kitatusababishia uzima wa milele katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio maana tukaona hii Yakobo ambayo tuliisoma mstari wa 25 kwamba asiwe msikiaji msahaulifu, kwa maana kwamba tunapokaa humu, ngoja nianze juu, aliyeitazama sheria kamilifu iliyo uhuru na kukaa humo, kwa maana kwamba tunapoitazama ile sheria kamilifu tunakaa humo. Yaani hivi, siku tulimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tuliingia ndani ya wokovu. Kwa hiyo tunapaswa kukaa ndani ya wokovu, ambapo leo hii watu hawakai ndani ya wokovu, leo wanatoka na kuingia, wanachungulia na kuingia, wanatoka na kuingia, wanaenda wanafanya vituko, wanarudi. Wokovu umekuwa ni kama pango la kuficha majambazi. Lakini hapa anasema tukae humo, na tunapokaa humo anasema asiwe msikiaji msahaulifu. Ukikaa ndani ya wokovu sawasawa, ina maana unamilikiwa na neno la Kristo. Unapomilikiwa na neno la Kristo, hautakuwa msahaulifu wa yale ya kupasayo kufanya. Lakini leo tumeokoka wengi sana. Mimi nasema siku hizi kwamba idadi ya watu waliookoka ni wengi kuliko hata wale ambao hawajaokoka. Maana kila mahali ukipita unakutana na mtu anasema Bwana asifiwe. Lakini mtafute kwenye sheria ya Mungu. Mtafute sasa humo kukaa humo ndani. Ukimtafuta humo ndani hutamkuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtafuta kwenye sheria hii ambayo anasema hapa, haumkuti. Haleluya. Lakini tumeokoka, lakini tunaenda kanisani, lakini tunaabudu, lakini kwenye sheria ya Mungu tumeisahau. Sasa tunapokaa ndani ya wokovu vizuri, kwa sababu kinachotufanya tukae ndani ya wokovu ni sisi kuitambua sheria ya wokovu. Na ukiitambua sheria ya wokovu ikakufanya ukae kule ndani, hautaisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaisahau kwa sababu utakuwa umo ndani, unajua ni kitu gani kimekuwa huko ndani ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama tungekuwa tunakaa sawa sawa, yani tunakaa humu ndani kama neno linavyosema, leo hii yako mahubiri ambayo tusingehubiri kanisani leo. Hata haya ninayohubiri singehubiri kanisani. Kila siku tunapohubiriwa, toeni, lipa fungu la kumi, fanya hivi, tusingehubiri haya. Ili tusingehubiri haya. Kwa nini? Kwa Kwa sababu watu watakuwa wamekaa ndani ya ile sheria ya Mungu. Na mtu anapokaa ndani ya sheria ya Mungu ina maana anaitimiza. Unaposhindwa kukaa ndani ya sheria ya Mungu ni msikilizaji lakini sio mtendaji. Na hapa Biblia ndio imetutaka kwamba tuwe watendaji wa neno. Haleluya. Tuwe watendaji wa neno na sio wasikilizaji tu. Nasema asiwe msikiaji msahaulifu bali mtendaji wa kazi. Huyo atakuwa heri katika kwenda kwake. Atakuwa heri. Heri maana yake ni kibali. Ina maana mtu huyu atapata kibali kwa Bwana. Niseme hivi kabla sijaendelea kwenye somo. Siku zote husema na wacha leo niseme. Yako mambo sisi kama wana wa Mungu. Sasa sisemi tusiombe, lakini yako mambo sisi kama wana wa Mungu hatupashi kuomba ili tuyapate. Sisi tuko pamoja. Hatupashi kuomba ili ndio tuvipate. Kwa sababu gani? Kwa sababu ile ni haki yetu. Amina. Ile ni haki yetu. Ni haki yetu pale tutakapotambua sasa tukakaa nuo ndani ya wokovu. Kwa sababu hicho tutakikuta humo ndani. Maana yake ni kitu gani? Maana yake ni kwamba ile package yetu ya wokovu iko mule ndani. Sasa sisi tunaposhindwa kukaa mule ndani ya wokovu, huwezi pata ile package. Ndio pale itabidi uanze kupigana, uanze kuomba, uanze kung'ang'ana, uanze kufanya hivi, kwa sababu huwezi kupokea kile ambacho ni chako. Huna heri mbele za Mungu. Haleluya. Lakini tunapokaa ndani, mimi ni shahidi kwa maana kwamba kuna vitu hata kabla hujaomba, ukingali ukiwaza, Bwana anatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ni shahidi wa hayo, na ndio maana nasema tena, nasema kwa ujasiri. Lakini yako mambo ambayo yatupasa tuombe, yatupasa tufunge ili tuweze kuvipata. Kwa sababu kuna vitu ambavyo shetani alitunyang'anya. Siku zile nilifundisha hapa kuhusu jinsi gani ambavyo shetani ana vitu alitunyang'anya tangu kule nyuma na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo sasa inakupasha kusimama mahali palipobomoka ili uweze kurudisha kile cha kwako. Lakini vile ambavyo vilipangwa kwa ajili yako ndani ya wokovu hupashi kuvitaabikia. Ni sawa sawa na mimi ni mzazi, nina watoto. Wakija hapa ni wakubwa, hata kama ni wadogo, hata kama ni wadogo kama hapa. Hao watoto wakiwa pale nyumbani hawaoni aibu kutaka kitu chochote ambacho anakihitaji. Sana sana kama hawezi kukipata atamwambia mama ampe, na mama hawezi kumnyima. Bwana Yesu asifiwe. Mama baba ampe, baba hawezi kumnyima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama ni wakubwa, wewe akija anajua nikitaka hichi, kama ni nyumba ina friji anafungua friji, anajua atapata. Akitaka hiki atakipata. Sasa leo iweje? Kwa sababu sisi maisha yetu ya wokovu tumefananishwa ni familia. Yaani kwa maana kwamba watu waliookoka ni wana wa Mungu. Ndio maana wale ambao hawajaokoka ndio watu. Kwa sababu wameumbwa na Mungu, kwa hiyo ni watu. Sasa mtu aliyeokoka amehama kutoka kuwa mtu, ameingizwa sawa sawa na Yohana Mtakatifu sura ya 1 mstari wa 12 kwamba bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu, na ni hao waliaminio jina lake. Sasa sisi immediately tunapookoka tunakuwa tumeingizwa katika familia ya Mungu. Na ndio pale sasa tunahama kuishi hapa duniani, tunaishi mbinguni tukingali hapa duniani. Kwa maana kwamba chochote cha kwangu sikitegemei kukipokea mahali popote hapa duniani, lakini kiwe kimetoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na yeye anajua portion yangu, anajua kila kitu changu, anajua alichonipangia, na mimi nimekaa ndani ya makusudi yake. Ataachilia vile vyote, yani atakuwa anaviachilia kulingana na muda na wakati wa mimi kupokea kile ambacho ninachohitaji. Ni sawa sawa na familia kama nilivyosema, mtoto mdogo wa darasa la kwanza ama mtoto mchanga atapokea kutoka kwa wazazi wake kile kinachomhusu. Mtoto ambaye ana miezi hawezi kupewa shilingi milioni 1 akamwambia nenda katumie. Kwanza hata hajui milioni ni kitu gani. Kwa hiyo atapokea, atatunza vizuri, hata kama familia ina pesa kiasi gani. Ile pesa hawatampa yule mtoto, anasema atamwekea benki, lakini watampa chakula kizuri chenye afya, watamvalisha nguo nzuri, watamwekea kitanda kizuri, yaani watamweka mahali ambapo ni pazuri kwamba ajisikie na yeye pamoja na kwamba hana ufahamu, lakini anafurahia matunda ya wazazi wake. Anapoendelea kukua ndivyo inavyoongezeka, ndivyo inavyoongezeka mpaka anapofika mahali anafika na ufahamu, ndio anaanza kufunuliwa yale ambayo ni makubwa, kama ni mambo ya fedha, miradi, kadhalika na kadhalika, ambacho wazazi walikuwa wameweka kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo hivyo ndivyo ilivyo katika familia ya Mungu. Tunapoingia katika wokovu, vitu vyetu vipo. Hakuna mtu aliyeingia ndani ya wokovu akaingia ati kwamba hakuna kitu, kwa hiyo unaingia kule kwenda kuzurura ndio uanze kutafuta. Hao wote, na siogopi kusema, hao wote, na kama uko hapa na wewe ni mmoja wapo, hao wote unaona wanazunguka wakitafuta maombezi kwa sababu Ninakueleza na nina uhakika na hichi ninachosema, kwa sababu sihitaji kwenda kung'ang'ana ili nipate haki yangu kutoka kwa mzazi wangu. Sihitaji kung'ang'ana ili baba yangu anipeleke shule. Hata mtu akiwa maskini kiasi gani, anajua wajibu wake kama mzazi, mtoto huyu lazima ampeleke shule. Atampeleka hata kama ni shule ya serikali. Kweli uongo? Sasa iweje leo sisi tumeokoka tunapigana na Mungu ndio tupokee haki yetu? Tulipoteza na wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Mtakatifu Mungu wetu, mtakatifu, mtakatifu,